Tumepata msiba mkubwa sana ambao yeye mwalimu wetu alikuwa ndio muasisi wetu wa Jumuiya Mama Wanawake wa Kiislamu. Toka ilivyokuwa BAMITA, yeye alikuwa msimamo mstari wa mbele kusimamia shughuli hizi za Kiislamu. Alhamdulillah, katusomesha, katupeleka mbele na sisi tukawa nyuma yake, tukawa tunamfuata nyayo zake. Alhamdulillah. Alikuja mwenyekiti wetu alikuwa kwa marehemu Bi Zainab Thani, na yeye Mwenyezi Mungu kamhitaji. Alhamdulillah, nikachaguliwa mimi na yeye mwalimu marehemu Bi Mkubwa Musa akafurahi akasema mimi napenda uwe wewe mwenyekiti. Alhamdulillah, na sasa hivi niko nasimamia. Alhamdulillah, sote tumepata msiba na Mwenyezi Mungu atatupa subira kwa wanafunzi wake wote pamoja na jumuiya yetu yote ya wanawake wa Kiislamu na Waislamu wote pamoja na jamaa zake na familia yake. Mwenyezi Mungu atatupa subira. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwalimu wetu alikuwa anatupa wasia kila siku, jumuiya isife, jumuiya tuiendeleze, tuiendeleze mbele, na anatupa wasia kila siku sisi tuwe tusimame mbele. Mimi nilikuwa kila siku mwezi wa Ramadhani natoka kwangu nakuja nawapitia walimu akiwa mwana yeye maskini. Miaka miwili nyuma ndo akawa hajiwezi tena, akawa hawezi tena kwenda darsa. Kila siku alfajiri Ramadhani tunakuwa na darsa yetu Msikiti Jibrili. Na hiyo Msikiti Jibrili toka mimi mdogo bado ndo kwanza naanza, ndo kwanza kijana, na yeye mwalimu alikuwa ndo mwalimu wangu ambaye alonianzisha kunisomesha dini, japo nilipokuwa mdogo nimesoma kwingine, lakini nilipokuwa mtu mzima dini nimesoma kwake. Alhamdulillah, nimepata kutoka kwake. Alhamdulillah. Wasichana wote wako afya wasichoke kutubeba na sisi ambao tulikuwa pamoja naye, watuone kama na sisi mama zao, tuwe pamoja nao inshallah. Na inshallah wapo pamoja na sisi, lakini wazidi kuwa pamoja na sisi, familia yote inshallah. Familia ni kubwa, na mimi nikiwemo katika familia, kwa sababu na mimi mwanangu kaolewa kwenye familia hii. Alhamdulillah, nao vijukuu kutokana na familia hii. Alhamdulillah.
Mwalimu Bi Mkubwa Musa kwetu hakuwa mwalimu tu, alinisomesha Qur'ani, alinisomesha malezi ya Qur'ani, alinisomesha tabia za Kiislamu, alinisomesha pia hata kukanda unga, kanisomesha pia kukuna nazi, mimi nimejifundisha kwake. Tabia njema zote amenifundisha kwake, zote amenifundisha. Alhamdulillah, Mungu amrahamu, amsame makosa yake. Nitakumbuka sana sana tabia zake nzuri. Pia ameweza kunifundisha skuli somo la Kiarabu, wakati huo niko darasa la 6, la 7 mpaka la 8 amesomesha Kiarabu. Kwa hiyo ni mlezi. Hata watoto wangu mimi pia wamesoma hapa hapa Qur'an. Sisi ndugu tumesoma hapa Qur'an pamoja na watoto wangu pia wamesoma Qur'ani hapa hapa, wameanza hapa hapa Alif B. Mimi nimesoma hapa mpaka nimehitimu. Alhamdulillah, miradi zote katufundisha. Alhamdulillah, sala tumejifundishia hapa. Mungu Abraham na amlipe ujira mwema. Nitamkumbuka sana mwalimu wangu kwa vile wanafunzi hapa chuo chake kilikuwa kidogo, kwa hiyo tumeweza kujishahihisha wanafunzi wote wa zamani na wa sasa na wazee, tukaweza kujenga chuo chetu kile kikubwa chenye orofa 3. Basi wakati ule alipokuja akahudhuria ile shughuli ya ufunguzi wa chuo, alitupa neno akatuambia, sasa hivi niko radhi, alhamdulillah, nimeweza kukijenga chuo nikiwa ni hai. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu niko radhi kuja kunichukua, niko radhi kabisa kabisa, alhamdulillah. Kwa hiyo na sisi tuko radhi naye, alhamdulillah, tunamshukuru. Mungu amjalie husnul khatima ya Rabbi. Mungu amjalie pepo huko aliko. Amesomesha wanafunzi wengi sana, leo tutamkumbuka kwa mengi, na Mungu amjalie firdausi huko aliko. Wasia ambao natoa, tunaambiwa tuache mambo matatu, ikiwemo hiyo au ilmu yuntafau biha. Kwa hiyo wako maustadhi wetu ambao wamerithi, wako wanafunzi wenzetu ambao wanasimamia chuo hichi. Ya Rabbi, Mungu awajalie nguvu na awasimamie katika kuendeleza madrasa hii.
Mwalimu Bi Mkubwa Musa, jina lake Bi Mkubwa Musa Muhammad, ni watu wa Kisauni, Kiembe Samaki. Mwalimu Bi Mkubwa Musa kwa bahati nzuri alipata nafasi ya kusomesha skuli na akawasomesha watu wengi mpaka mwaka 1994 akastaafu skuli ya Darajani. Kwa bahati kipindi kile na mimi nimemaliza kusoma, Akanambia nende nikasomeshe, akazungumza na walimu wa pale, walimu wakuu, nikachukua temporary pale na kwa niaba yake nikawa nasomesha na nalipa wale skuli ya Darajani. Kwa hiyo yeye akaniingiza mwanzo kuniingiza katika kazi hii ya ualimu kwa kipindi kile, hata kama hujasomea. Lakini baadaye tena nilipofika mwaka 2005 nikaenda chuoni kusomea ualimu. Kwa hiyo baadaye hapo sasa naye pia ana chuo, na katika wanafunzi ambao walisoma na mimi nilisoma chuoni kwake hapa At-Tawfik, Madrasa At-Tawfik Mwembe Tanga kipindi hicho pamoja. Baadaye mimi nikamalizia chuoni kwa mama yangu baada ya kuhamia Kilimani, lakini nilisoma hapa. Maalim Bi Mkubwa Musa kusema kweli, yeye ndo alikuwa ni mwanaharakati wa mambo mengi ya dini. Moja katika ambalo kalifanya kuanzisha ule umoja wa wanawake wa Kiislamu katika waasisi ambao walianzisha umoja wa Kiislamu miaka hiyo, na kulikuwa kuna umoja wa BAMITA sijui zile zote hizi alikuwa yeye ndo alizikuza hizi. Na Maalim Mkubwa Musa pia alitumia nafasi yake katika kueneza dini. Alikuwa yeye katika kila mwezi wa Ramadhani anakwenda Masjid Jibril, anakwenda kutoa darsa mpaka pale alipokuwa hajaweza tena, akampa mwanafunzi wake akawa anaendesha darsa katika msikiti Jibril alfajiri. Mwezi wa Ramadhani mzima alikuwa anafanya kazi ile pale. Lakini pamoja kwamba yeye hakuweza kule, lakini ile darsa akaiweka nyumbani kwake, kawa nyumbani kwake. Na jinsi alivyokuwa na tawadhu, pamoja sisi ni watoto wake, wanafunzi wake, lakini alikubali sisi tukawa tunakuja kumsomesha sisi. Sasa tunamsomesha, halafu wale walimu ambao wanasomesha Jibril wanakwenda kusomesha, anawasomesha yeye, alafu anaenda kusomesha Jibril. Kwa hiyo hii kwa historia fupi ya Maalim Bi Mkubwa Musa Muhammad Musa.
Tupo hapa katika msiba wa mwalimu wetu, mwalimu mkuu wa madrasa yetu, Madrasa Tawfiki Islamia, Mwalimu Mkubwa Musa. Kipindi ambacho nimekuja nimekutana naye hapa, alikuwa bado ni mwajiriwa katika serikali kama ni mwalimu wa shule Darajani. Kwa hiyo majukumu yake ya kazi ilikuwa kidogo yanamtanza kushughulika na chuoni. Kwa hiyo akahitaji mwalimu akuja kumsaidia. Nikaletwa mimi kutoka Madrasa Kadiria kuja hapa kumsaidia mwaka 1990 kuja kama ndo ustazi wa chuoni hapa. Kwa hiyo toka kipindi kile mwaka 90 mpaka leo tunamhitimisha hapa ni karibu miaka 34 tuko pamoja na Bi Mwalimu. Kwa kweli ni mtu wa kupigwa mfano. Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa umri mrefu kiasi, na kwa muda wote tulioishi naye hatukusuhudia yani mikwaruzo au mijadala, mizozo nini. Kwa muda wote ni mtu ambaye wa kupigwa mfano yani.
Kikweli kwanza kuhusiana na huu msiba unaniumiza sana, lakini najitahidi. Lakini kiufupi msiba wake ni msiba mzito sana, kwa sababu ni mwalimu wetu na tunampenda sana, na pia sio mwalimu tu, bali ni mzee wetu, kwa sababu mimi ni bibi yangu na pia ni mzee wa wanafunzi wote. Ilikuwa ni wanavyoishi ni kama watoto wake na wengine ni kama wajukuu zake. Ukikosea na kukosoa, na ukiwa umeenda sivyo na dini inavyotaka, hakuachi tu mkono, hachoki kukwambia. Ni mtu ambaye mwenye hikma, masha Allah. Mimi amenipa wasia huo, na pia aliniambia kwa tujitahidi wanafunzi wake aswaliwe sala maiti hapo uwanjani, na inshallah nimeshalifikisha na litatendeka, nimeambiwa. Kwa hiyo alhamdulillahi rabbil alamin, wasia wote alionipa nimeufikisha na jukumu langu mimi nimelimaliza, alhamdulillah.